Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Niwaombe na sisi isemwe misikitini, nchi yetu wote hii, wasituchukulie sisi Waislamu kama foreigners katika nchi hii. Wanafanya wanavyotaka wao tu, haiwezekani. Sisi sio foreigners, sisi wahusika katika nchi hii. Kuna watu wanawalazimisha watu wasielewe maksudi, kwa sababu mpango wao wa maisha ulikuwa pale, na watu mashahidi. Nchi hii ilishawahi kuzungumzia uharibifu unaotokea bandari. Zilitajwa taasisi za dini zinahusika katika mipango miji pale. Leo wengine hatutaji hizo taasisi, lakini leo wengine wanajifanya wana uchungu. Mbaya zaidi, hapa nitasema mbaya zaidi, na Waislamu mmelala kwa sababu mshajikataa. Yaani nyinyi Waislamu mmejikataa, sisi yetu kuswali na kufunga, hayo mengine yanatuhusu nini? Ebo, uko kuswali bila mpango wa hela? Mimi sinazungumza hapa, mnasikia mpaka mlioko huko, si maiki hizi, vipaza sauti, si noti. Mtu anakwambia habari ya bandari si hatusemi bwana, si kuswali tu. Kharbet, hakuna habari hizo. Nchi hii yetu sote. Niliwaambia mahala juzi na leo hii, mmoja katika maaskofu mwanasiasa alifika wakati akasema kama vipi nchi ipinduliwe tu. Mimi nilijiuliza maneno yale angeyasema shehe, nchi ifanyaje? Ipinduliwe. Tena wakati wa mjomba shehe tunaye, kuweni wa kweli. Waislamu washajikataa, sema hatuhusu hayo. Mshajikataa, mtakufa marofa. Mnajikataa. Na sisi tuna haki. Leo watoto zetu, wapwa zetu, wazee, wajukuu zenu wanakimbia nchi yao kwa sababu ya njaa na hali ngumu, wanakwenda manchi ya watu, wanachokifanya hakijulikani. Bahati nzuri mimi katika watu nazurura zurura kidogo vinchi vya jirani. Nenda ukaone Watanzania South Africa, nenda ukawaone Watanzania Botswana, nenda ukawaone Watanzania Zimbabwe, Malawi, hali ilivyokuwa ngumu. Unamkataa, pengine huyu alikuwa anasoma Kadiria, pengine huyu alikuwa ni mwanafunzi wa muumini, unamwona ndiyo huyu. Badala ya kuiombea nchi yetu na kuipigania maisha yawe mazuri, ajira zizidi, watu wajishughulishe wapate maisha. Leo tunajitoa Waislamu, tunawaachia watu. Nilijiuliza, Waislamu mnaojikataa, nilijiuliza juzi Ijumaa, Kanisa Katoliki, nasema wazi, lilitoa waraka juu ya msimamo wao. Wakafika wakasema wanaitaka serikali isikilize kilio cha wengi. Underline, msijikatae, pigia mstari hapo. A, kilio cha wengi, walitumia sensa gani kujua wengi ndio hawataki? Kigezo kipi walifanya mahesabu kwamba wanaotaka ni wachache kuliko wasiotaka? Kilitumika kigezo gani? Ni dhahiri wanaidanganya serikali. B, kwa nini kanisa Katoliki? Kwa nini na sio makanisa mengine? Amka wewe, usijikatae. Kwa nini kanisa Katoliki tu? C, kwa nini waimize lipelekwe makanisani? Na leo limezungumzwa na wanadai wanataka mjadala wa wazi makanisani. Lakini kule katika upotevu wa makontena, kanisa Katoliki lilihusika na bandarini, walihusika, walitajwa na gazeti la Tanzania liliwataja kama walihusika. Leo wanasema pasiuzwe. Tunasoma nini? Kwa nini kanisa Katoliki? Mashehe wamekaa tu.
Shehe mmoja akikamatwa wanakwenda kuchomekea asitoke. Subhanallah, tumejikataa Waislamu. Akina Sheikh Mselem wamekaa miaka 7 jela bila ya kuhukumiwa. Dr. Slaa kakaa siku 3 siku 4, makanisa anapiga kelele, katoka. Yaani si ndio wenye jela yetu Tanzania hii, mashehe peke yetu? Na nyinyi mkae walau miaka 6. Sisi tumejikataa. Yaani Muislamu mwanadamu anapanda kwenye daladala, mbele yake anakuja dada kavaa skuna, anamkanyaga mguuni, anaumia. Kusukuma mguu hawezi, hata kumwambia anaumia hawezi. Anatulia tu, anacheza cheza chini huko. Unaumia, sema tunaumia. Ndio Waislamu wa Tanzania tumejikataa. Na watu wengi hapa ninavyosema, wengine washaanza kuogopa. Mnaogopa nini? Sisi hatutukani. Tunawataka Waislamu waamke, wasijikatae. Tuna haki Waislamu kupambania dini yetu, tuna haki Waislamu kupambania nchi yetu. Nyinyi wazee mpo hapa, nyinyi wazee, enzi zenu mnakwenda kuoa, au bibi zetu mliokuwa nao wakati mnaenda kuoa, mlikuwa mnavaa kanzu kama hizi nyinyi? Zikiletwa leo na mpo hai wenyewe mlizovaa zile, vai uvai, gunia si gunia, sanda si sanda, lakini wakati huo ndio mlizokuwa mnatanua nazo. Lakini leo maendeleo, angalia mnapopendeza na uzee wenu. Basi pia hivyo hivyo tuiache Tanzania bora kwa kizazi chetu. Hebu angalieni jambo lilitokea la mahakama ya kadhi, ni jambo la kidini, la kinchi, la kidini. Dini gani? Wakristo waliingia, linawahusu? Walipambana mpaka likafa. Wenyewe wanasema walishindwa wenyewe, si tunajua sanaa mnayocheza. Walipambana watu wa kanisa, mahakama kadhi isitokee. Haliwahusu, ni jambo letu sisi. Sisi wenyewe tumekaa kaa tu, Sheikh Samia Allahu liman hamida karizika, akimaliza na tasbih yake la ilaha illa Allah, la ilaha. Bali tumefika wakati watu hata simu hizi pia uwezo wanao akina Imamu Ali wataki kununua. Yaani hata kwenda na kasi ya dunia pia hatwendi. Yanatokea majambo mtu hajui. TV haramu. Alhamdulillah. Hapa nilipotaka kumalizia hapa. Vijana amkeni. Dini yetu sisi haimbagui mtu, hata akiwa sio Muislamu tuna haki ya kumtendea haki yake na kuwa waadilifu kwake. Na nyinyi ni mashuhuda, Mheshimiwa Magufuli aliombewa dua sana na Waislamu. Kweli si kweli? Alikuwa Muislamu yule? Dini yetu sio ya ubaguzi. Tulimuombea dua sana Mheshimiwa Magufuli. Na hivyo hivyo Mzee Nyerere, kwa wale ambao wamezaliwa jana, Mzee Nyerere aliombewa dua maeneo mbalimbali na Waislamu, na alifungishwa Bagamoyo kwa Sheikh Ramia, aliombewa dua Rufiji Kibiti na kina Sheikh Masudi Khatibu Jongo. Mashekhe ni Waislamu, aliombewa Nyerere kuonesha sisi hatumbagui mtu. La yanhakumullah anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tubarruhum wa tuqsitu ilaihim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Mungu sisi Waislamu hatuziwii. Kwa wale ambao sio Waislamu wanaoishi sisi na sisi vizuri, hawatunyanyasi kwenye dini, hawatunyanyasi katika makazi, kuwafanyia uadilifu na mazuri. Dini yetu na tutaka tuwafanyie mazuri muda wa kuwa hawatupigi vita. Ndiyo maana tunawapenda. Akiwa Muislamu tupo naye, akiwa Mkristo tupo naye. Lakini nilisema na nazidi kusema, huu dini unakuja. Leo nilikuwa nakufanya mtwalaa wa hotuba ya Mwalimu Nyerere. Kimefika kiacha. Hotuba ya Mwalimu Nyerere akisema tumechoshwa na Uzanzibari, tumechoshwa na udini, alafu wanabadilisha tumechoshwa na Uzanzibari, tumechoshwa na Uislamu. Kumbe panaposema udini ni nini? Kasema mwenyewe Mwalimu Nyerere hotuba. Kwa tatizo ni nini hapa?
Uislamu. Acheni kuwa woga woga hata kwenye haki yako. Atachukuliwa mkeo, atasema inshallah Mungu atanilipia, jamaa anaondoka naye. Tusitukanane tu, tutetee haki yetu kiungwana. Waislamu ni nani? Waungwana. Tusimtukane mtu, tusitukane serikali. Maneno ya kusema tunayo, aya tunazo, hadithi tunazo. Kwa nini yaje matusi? Hatuna sababu ya kutukana Waislamu. Sisi tumelelewa na mikono salama ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatuna sababu ya kumtukana mtu. Kwa hiyo haya ninayasema, tusijikatae Waislamu. Tuhakikishe tunapigania nchi yetu, tunapigania dini yetu. Sio tunanyanyaswa tumekaa kaa tu, inshallah tuhusiki. Wewe husiki. Hizi kanzu tunazovaa zinakuja kupitia airport, zinakuja kupitia bandari. Sasa unasema sema tu, na nyinyi dufu mnazopiga ndo hizo hizo. Hazitoki bungu hizo. Kwa hiyo huu ndio ujumbe wangu. Na wiki nzima maneno yangu yatakuwa kabila hii. Haiwezekani. Kwa nini kanisa Katoliki? Kwa nini? Cha ajabu leo wamejitokeza baadhi ya maaskofu wanapiga vita, kumbe hawakukawa. Nilisema na narudia kusema, Dr. Slaa kasema mwenyewe kwenye kitabu chake, yeye ndio aliyepambana alipokuwa katibu mkuu wa kanisa Katoliki Tanzania kuhakikisha fungu kubwa linatoka serikalini linakuja kwenye kanisa Katoliki. Leo anatamba kazi ile kafanya yeye. Sisi tunapata nini? Tunaomba ushuru wa tende. Yaani Waislamu wanataka tende tupate ushuru. Yaani sisi tunawaza kula tu shekhe. Fa'arun thumma arun thumma arun shaqa'ul mar'i min ajli ta'am. Si tunawaza wenzetu wanapiga hatua, si tunawaza tende. Tukijitahidi tunasogeza kidogo, bei zipungue futari mwezi wa Ramadhani. Niliwaambia watu leo hii Vikindu, sogea mbele pale, kuna eka zaidi ya 200 pale za Wakristo. Eka 200 pale ziko pale. Mzee wangu Babu Jinga, msikitini kwako nyinyi mna eka ngapi? Sheikh, tuna eneo kubwa tunajenga hata gorofa. Eka ngapi? Robo eka hivi. Wenzio wana 200 huko mjomba. Na bado, na ndio maana Qur'ani ilisema tuwe nao makini ya watu. Mungu alisemaje? Waddu ma anittum. Wanatamani laiti mngepata tabu kila kukicha nyewe Waislamu muna, yani ndicho Qur'ani inatangaza hivyo. Tuwajue hawa, tuishi nao kwa mpango mpango. Si tunawapenda kikweli na hatuna nongwa sisi dini yetu, kwa sababu si tunamfuata Mtume, si tunaishi kwa imani, wenzetu wanaishi kwa mipango. Sisi dini yetu tumefundishwa namna ya kuishi na watu, wenzetu wanaishi kwa nini? Mission eh? Wamishionari, watu wa mipango. Tafsiri hiyo nayo. Hata shehe mmoja aliwahi kutafsiri ile alqullatani miqdaru ma tasauhu birkatu ma'in. Alqullatani, ukisikia kullatani ma ni kichombo ambacho tasauhu kinachotosha birkatu ma'in, birka 9 za maji. Tasauhu alipiga tasauhu birkatu ma'in, kinatosha birka 9 za maji. Maalesh, nisiwachoshe na sisi wengine watu wa kazi. Asubuhi mimi kazini kwangu darasani, asubuhi ingia darasani na wengine hapa wafanyakazi, wengine wanafunzi, tusiwachoshe. Lakini nachoomba Waislamu tuamke, tusitukane mtu, tusikashifu mtu. Lakini kama wao wametoa waraka isemwe makanisani, ni waombe na sisi isemwe misikitini, nchi yetu wote hii. Wasituchukulie sisi Waislamu kama foreigners katika nchi hii. Wanafanya wanavyotaka wao tu, haiwezekani. Sisi sio foreigners, sisi wahusika katika nchi hii. Wewe kama muoga kufa, si bado tupo kidogo, na tutatetea haki yetu. Haiwezekani. Watu wamepigwa risasi hapa Waislamu kwa mambo madogo madogo. Mpaka niliuliza mimi mahala fulani, wale watu walionishambulia mimi kwa sababu ya kuwasema mashia eti navunja amani, leo mbona wamekaa kimya na malaptopu yao, wako wapi? Si watokeze basi maneno ya kuvunja amani. Kaa mbele na tumbo lako na laptopu. Anavunja amani huyu, anasema nchi ipinduliwe.
Walisema mimi navunja amani kusema jamani tuwe tahadhari na wajamaa, walipiga kelele watu misikitini na katika vyombo vya habari. Leo mtu anasema nchi ibiduliwe, si ishara ya kuvunja amani? Mbona hamsemi? Maiki zenu isichukueni, maana wewe anakuja Maimuna. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.